Yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Baba, asante kwa sababu ni Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Mimi nakupa heshima zote na utukufu na kurudishia. Uwe pamoja nasi katika kipindi hiki na saa tena, tambuke na kusudi lako. Tumekuona katika mengi, tumekusifu na tumekusikia shuhuda zako. Mungu, tunakupenda, tukaonekane katika kipindi hiki cha neno lako. Tawala kila mmoja wetu na fahamu zake, tupate kupokea neno lako na kutukua jina lako na ufanisi wa kazi yako katika jina la Yesu. Naomba Bwana tukiamini unaweza na unatenda. Amen.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hapa tunaona Biblia inaonyesha ya kwamba shetani mshtaki wetu huwa anasimama na kushtaki wakati wote unapokosea popote. Taarifa ya kwanza, hata kama Mungu ameona akajifanya haoni, shetani anamwambia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Hilo ulielewe kwenye ulimwengu wa roho, ndizo kazi zinazofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Wakati unatenda, wakati Mungu amenyamaza, habari yoyote, maana malaika hawapeleki habari mbaya. Walio karibu nasi ni malaika wakati wote, lakini nataka nikwambie hawapeleki habari mbaya. Wao kazi yao ni kutulinda. Lakini shetani wakati wote unapotenda kazi yake yoyote, unaposema neno lake upande wake wote, ye anajua umekosea mbele za nani? Za Mungu wako, kwa sababu shetani alikuwa na Mungu, anayajua yote ya Mungu, kwa hiyo aliasi.
Za Mungu.
Na kama shetani aliasi, anajua uasi wote ulivyo, anajua kabisa uasi wote ulivyo. Kwa hiyo unapokosea, taarifa ya kwanza shetani anapeleka kwa Mungu kwamba mtoto wako yule pale amefanya hiki, hata kama Mungu akiwa amenyamaza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na Mungu hunyamaza akasubiri kwamba baadaye kinachoendelea ni kitu gani, nitakuonyesha baadaye. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini shetani tayari anaimba mbele za Mungu kwamba tayari yule amekosea, tayari yule ni mali yangu, tayari yule yuko kwenye eneo langu, sio wako tena. Hicho ndicho kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana unapomtii shetani ni fedheha mbele za Mungu, ni aibu mbele za nani? Za Mungu.
Amen.
Bwana atusaidie sana. Wapendwa, Bwana asifiwe.
Amina.
Ninapenda hii. Hebu wakati wote katika neno ambalo walisikia, hebu kwa sababu ni vigumu sana watu kusoma Biblia, mara nyingi ni vigumu kurudia hata unayojifunza, lakini kuwa makini mno katika kile unachosikia, maana naamini kabisa kwamba kusudi kubwa la Mungu ni kukutoa sehemu fulani na kupeleka mahali fulani, na haikutoa sehemu fulani na kupeleka kwenye sehemu fulani, huwa anainua kanisa. Kanisa haliwezi kubaki kama lilivyo, hata kama mko watu watatu tu siku zote. Kama tuko wawili hapa, tuko watatu, tukiapa tukikaa pamoja, tunatakiwa tuwe tumesogea kiroho, tumekuwa kiroho. Ndio maana mke wangu aliyashika mafundisho ambayo ninamfundisha kila leo. Mafundisho hakuyajua maneno ya Mungu kama alikuwa anajua sasa. Najifunza kupitia utumishi wangu mengi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo hebu kuwa makini kusikiliza na kupokea kile unachosikia, kwa sababu maneno haya ndio ambayo yanakutoa sehemu fulani kupeleka sehemu, na ukiinuliwa, jua kanisa linainuliwa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna huduma na karama ndani ya kanisa, lakini watu hatujifundishi hizo, sababu hujajua ufundisho nini. Haya ambayo ni ya muhimu usipoyashika sasa hivi, unawezaje kutumikia huduma na karama kwa Mungu? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kanisa wapendwa, ni viungo kati ya mtu na mtu, ndivyo linaitwa kanisa. Kanisa isingepasa mtu mmoja anasimama na kuhubiri na kufundisha siku zote. Kanisa ni kila mmoja aje na cha kutoka Mungu akilete hapa, tusikie Mungu anasemaje kupitia yeye. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunaenda pamoja.
Amen.
Wakati mwingine unalala unaota, tuletee habari Mungu akasemaje. Mungu, wakati mwingine unajifunza huko duniani, umeona mambo mengi yanayohusu au kujenga au kuonya. Hebu ndiye tuletee, lakini wapi? Bwana asifiwe sana. Kwa nini?
Amina.
Kwa sababu mchanga tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanisa kama hili unakuta mtu mmoja, Bwana na hili na hiki, Bwana na mimi na hiki na hiki, Bwana hiki na hiki. Kwa nini hukuni? Ni kwa sababu maneno ya Mungu unayoyasikia huyafanyii kazi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunaenda pamoja. Utabaki kama wale watu wa mitume na manabii ambao kazi yao siku zote ni kuombea watu.
Amen.
Kazi yao ni kufundishwa kuombea watu. Kazi yao ni kufundishwa kupeleka sadaka tu, lakini hawajui kumtumikia Mungu popote kwa njia nyingine yoyote.
Wakati wewe ni wakala wa Mungu, popote unapokuwepo unapaswa unamwakilisha Mungu. Kwa hiyo unapaswa kutoa ya Mungu popote, wala si kanisani tu. Bwana asifiwe sana. Na kama ikiwa ni hivyo, utashangaa mashuhuda watakuwa wengi, maana utawashuhudia watakuja, utawashuhudia watakuwa.
Amina.
Lakini mara nyingi wakati mwingine imekuwa hata tunakuwa waoga kusimulia habari za Mungu mbele za watu. Sababu ujasiri unatokana na kile unachokijua. Kama hujui utasema nini? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuonyesha. Kwa hiyo hapa tunasoma kwamba shetani ndiye anayetushtaki. Mashtaka yetu, matatizo yetu, maovu yetu yanafika mbele za uso wa Mungu kwa njia ya shetani. Ndiye ambaye anatoa taarifa za maovu yetu kila kunapokucha. Kwa hiyo usifikiri ya kwamba hata dhamiri yako isipokushtaki, jua kwamba yuko anayekushtaki. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ili kushinda mashtaka haya, usio unashtakiwa mbele za Mungu, maana kumshinda shetani ni kumshinda asipate cha kukushtaki. Si unaelewa?
Amen.
Amina.
Eh?
Amen.
Wapendwa, kumshinda shetani ni kumshinda asipate cha kukushtaki mbele za nani? Za Mungu.
Za Mungu.
Yaani chochote. Ndio maana alipopita pita akaambiwa na Mungu, je, umemwona huyo Ayubu mtumishi wangu ambaye hata amejilinda na kila aina ya uovu? Shetani akaangalia kote kote, hana cha kusema. Shetani alijibu nini?
Kwa sababu umemzingira.
Kwa sababu
Umemzingira.
Umemzingira.
amemzingira. Sasa analeta sababu kwamba yule kwani asikuishe bwana, umempa kila kitu, umempa mali, umempa watoto, umempa kila kitu, afya yake ni safi. Sasa kwa nini mtu anamna asikutukuze?
Mm.
Hebu mpunguzie mali zake uone. Akamwambia haya, nenda. Akagusa tu, akaenda akagusa watoto wake, akagusa mpaka afya ya Ayubu. Ayubu akasimama. Shetani wakati alipoinuliwa shetani alionekana tena.
Mm.
Biblia inasema mpingeni shetani atakimbia. Huwa shetani anakamatwa na kupingwa na kufukuzwa na kuondoka kwa maisha ya mtu kwa muda, wala usipate hata kelele, muda wa kutosha. Hana bughudha na wewe, hana usumbufu na wewe. Baadaye ndo anapanga mbinu zingine za kuleta matatizo kwako. Lakini kila siku mara nyingine watu wengine kila siku kimeinuka hiki, kila siku bwana kimeinuka kile, kila siku shetani ameleta hii. Nataka nikwambie sio mpango wa Mungu hivyo.
Mm.
Biblia inasema shetani anakimbiaga. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unabaki huru kabisa na Mungu wakati wote tu. Alafu anapanga mbinu za kuletea tatizo lingine. Akipanga hivyo na wewe huko unaendelea kukaa kwa neno la Mungu, unamjua hata anapokuja unajua kaleta yule ni shetani. Yeye aliyefanya lile ndiye atakayepigana na hili pia. Mambo yana ndivyo waliokuwa Daudi, ndivyo waliokuwa watumishi waaminifu wakina Meshaki, ndivyo waliokuwa wakina Danieli. Walimshinda shetani kutokana na kwamba hawakuwa na mashtaka mbele. Na huyu Danieli anasemaje? Bwana, sikuwa na hatia mbele zako wala mbele za nani? Kwa hiyo simba hakunidhuru.
Za Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sababu sina hatia mbele zako wala mbele za Mungu. Hapana, ni kwa sababu hawa watu walikuwa waaminifu katika neno la Mungu. Sasa ngoja nikuonyeshe hapa, Biblia inasema wakamshinda. Tuangalie walivyoshinda. Wakamshinda kwa neno la Mungu na kwa ushuhuda neno lao na kwa damu ya mwanakondoo, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa kuna mambo haya matatu yaliyosababisha ushindi ambayo nakwenda kujifunza leo.
Matatu.
Jambo la kwanza kabisa ni utii wa neno la Mungu. Mtoto wa Mungu, nitaka kukufundisha elimu ya kirahisi kabisa leo, maana kama nitakufundisha kama mafumbo hutaelewa kitu. Wapendwa, ni jambo la kwanza kabisa uwe mtiifu wa neno la Mungu. Ndicho kigezo cha kwanza cha kumshinda shetani. Shetani anaogopa wanaolitii neno. Shetani anaogopa wale ambao wanaliamini neno. Maana kutii, huwezi kutii kama huamini. Na huwezi kuamini lakini hutii neno la Mungu, kaitwa unaamini. Wote wanaoitwa wanaamini ni kwa sababu wanalitii neno la nani?
La Mungu.
Neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo neno la Mungu ndilo ushindi wetu kwanza kabisa.
Upo kwenye kutii neno la Mungu, ikiwa ni pamoja na kuliamini neno hilo. Bwana asifiwe.
Amina.
Wanadamu wote duniani wameshindwa na shetani kutokana na kwamba wengi hawajui neno la Mungu ni nini na hawawezi kulitii na hawalijui, na wengine wanalijua hawatii. Bwana atusaidie sana.
Amina. Amen.
Tunaenda pamoja. Ndicho kinachopelekea shetani ameukamata ulimwengu mzima.
Amina.
Kwa hiyo wa karibu pasenti kubwa ya wanadamu duniani wanaishi chini ya ufalme wa shetani, kwa sababu hawajui neno la Mungu na hawawezi kuliamini wala kulitii. Maana chanzo cha imani ni kufanya nini?
Kusikia.
Na kusikia hoja kwa neno la nani?
Kristo.
Sasa wengi wao hawatumii neno la Mungu la Kristo wala, na wengine wao hawaliamini lile neno la kweli, na wengine hata wanalijua hawaamini, hawalitii. Sasa wote ni pamoja, lazima wawe chini ya himaya ya adui. Yaani mtu yeyote aliyeliasi neno la Mungu yuko chini ya himaya ya shetani. Bwana asifiwe sana.
Amina. Amen.
Mtu yeyote aliye kinyume na neno la Mungu yuko chini ya shetani siku zote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni vigumu sana kusurvive, ni vigumu sana kufanikiwa kwa namna yoyote ile.
Amen.
Mwanadamu huwezi kufanikiwa ukiwa chini ya uongozi wa shetani, ukiwa chini ya himaya ya shetani, kwa sababu shetani atakuwekea mipaka ili upate kumtii yeye na kumtetea hata walio matajiri.